This is BMTV online channel.
Ni Agosti 9, 2020, siku nzuri ya Jumapili. Hii ni BMTV Tanzania na mimi ni Salum Kaorata. Ni umafia umafia. Hapa nazungumzia kati ya miamba miwili wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, kati ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africa Yanga. Baada ya Simba hapo jana kumsajili Bernard Morrison, na muda mfupi leo hii tuliona barua kupitia mtandao wa Twitter, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Senzo Mbatha Mazingisa alitangaza kuwa amejiuzuru nafasi hiyo. Lakini dakika chache zilizopita Dar es Salaam Young Africa wametangaza kumsajili mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba Senzo Mbatha. Na hii inaonekana ni kulipa kisasi baada ya Bernard Morrison kusajiliwa na Simba. Lakini hata hivyo, bosi wa Simba Mo Dewji kupitia mtandao wa Instagram ameandika, tumetoka mbali na bado safari inaendelea. Tumepita mengi wana Simba wenzangu. Naomba wana Simba wote mtulie. Simba Sports Club ni kubwa kuliko mtu mmoja. Sisi viongozi tunawatumikia usiku na mchana bila kujali maslahi ya mtu binafsi, bali Simba. Kazi inaendelea, tuko imara. Hashtag nguvu moja. Huo ndio ujumbe wa Mo Dewji baada ya Senzo Mbatha ambaye alikuwa mtendaji mkuu wa klabu yao kutimkia Yanga. Lakini katika kuchombeza vita hii, afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz kupitia mtandao wake wa Instagram ameandika, let's make it happen together, inshallah, warmly welcome, huku akiwa ameposti picha ya Senzo Mbatha akiwa ana saini mkataba wa Yanga akiwa na injinia na viongozi wengine wa Yanga. Lakini naye msemaji wa Simba Haji Manara ameposti picha ile ile aliyoposti Antonio Nugaz na ameandika, kwa hiyo mzunguko wa dunia umesimama sio? Simba ni huge club. Our hope kesho Senzo utakuja kukabidhi ofisi na nyaraka zetu kama utaratibu unavyosema. Kifuatacho akaweka viemoji vya mdoli kama vina finya jicho na kutoa ulimi nje. Nini kitaendelea katika vita hii? Endelea kubaki na BMTV Tanzania, tutakupa kila updates inayokujia katika kipindi hiki cha usajili. Jina langu ni Salum Kaorata. Bye.
This is BMTV online channel.